Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema amelia zaidi ya mara tatu kila anapotafakari kipindi anachopitia Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16, akisema ni kigumu mno. Amesema serikali itahakikisha Anna na familia na walezi wake kwamba kuanzia sasa itakuwa pamoja nao katika kusimamia maendeleo na ustawi wake. Anna amepoteza wazazi wake wote wawili, Livingstone Zambi na Winfrida Limo, pamoja na ndugu zake watatu ambao ni Lulu, Andre na Grace, katika ajali ya gari iliyotokea Oktoba 26 mwaka huu iliyotokea wilayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo ilitokea wakati wakiwa njiani wanakwenda kwenye mahafali ya Anna, ambapo gari aina ya Noah ilisombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo. Akizungumza na Jamvi la Habari gazeti jana, Waziri Ummy amesema tukio hilo ni kubwa na gumu kwa Anna. Kama mzazi, achilia mbali waziri, limeniumiza, limenigusa sana, nimelia zaidi ya mara tatu, kila nikiangalia ni kitu kigumu kikubwa sana. Mimi mwenyewe ni mkubwa, kimeniliza. Fikiria mtoto wa miaka 16, ni pigo kubwa kupoteza wazazi wote wawili na ndugu zake watatu, alisema. Waziri Ummy aliongea, kwa kweli si kitu kidogo, ni kikubwa sana. Tumuombee yule mtoto, Mungu ampe moyo na ustahimilivu na faraja. Kama ulivyoona nimeandika kwenye kurasa zake za mitandao. Nipo nje ya Dar es Salaam, hivyo nimemuomba Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii akiambatana na Kamishna wa Ustawi wa Jamii pamoja na Rais mchana huu waende nyumbani kwa familia ya huyo mtoto kupata taarifa zaidi. Tunaona sisi kama wa wizara ambayo tunasimamia ustawi wa maendeleo ya watoto, nimesoma kwamba tunaona sisi kama wizara ambayo tunasimamia ustawi wa maendeleo ya watoto, nimeona kwamba Anna ana bibi na baba mdogo, lakini sisi kama serikali tunalo jukumu la kufanya kwa kushirikiana na familia, alisema na kuongeza Waziri Ummy. Tutatoa taarifa zaidi baada ya kikao hicho cha kuzungumza na familia kubwa ambalo kwa sasa tumeliona na la haraka ni matibabu ya kisaikolojia, na sasa wataalamu nao watatuambia, maana wenyewe wanajua watatumia utaratibu upi. Tutatoa taarifa zaidi baada ya kikao hicho cha kuzungumza na familia kubwa ambalo kwa sasa tumeliona la haraka ni matibabu ya kisaikolojia. Sasa wataalamu nao watatuambia, maana wenyewe wanajua watatumia utaratibu upi. Labda wamwache aliye kwanza au ni mapema. Nimthibitishie Anna na familia yake kwamba serikali tunalo jukumu pia katika hili, tutasimamia pamoja naye. Maendeleo na ustawi wake ni pamoja na maslahi yake, mali za wazazi wake kama mtoto na kama Mtanzania. Pamoja na kusimamia matibabu ya kisaikolojia kwanza, awe katika hali nzuri ya kiafya, atulie. Hili tukio gumu sana kwa huyu mtoto. Tangu Oktoba 26 mwaka huu ajali hiyo ilipotokea, Anna alifichwa taarifa hizo za vifo vya wazazi wake na kuachwa hadi amalize kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 ambao alifanya mwaka huu. Na kufikia Novemba 16 mwaka huu aliporejea nyumbani kwao Goba wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, hapa ndipo alipojulishwa juu ya tukio hilo. Ndugu zake walipata wakati mgumu kuhusu namna ya kumweleza taarifa hiyo ya huzuni kwa hofu ya kuathiri mitihani aliyokuwa akifanya ya kumaliza kidato cha 4. Ibrahim Zambi ambaye ni baba yake mdogo alinukuliwa na vyombo vya habari akieleza kwamba Anna alipofika nyumbani hapo watu wanne waliokwenda kumweleza kuhusu tukio hilo. Kwa kweli alilia sana. Alipoingia ndani alijilaza miguuni mwa bibi yake na kuendelea kulia. Aliongea mengi huku akilia, akisema alihisi jambo hilo. Alisema kuna wakati alikuwa anaamka usiku na mitihani yake amefanya kwa tabu sana. Kwingineko, waziri wa madini Doto Biteko aligeuka mbogo kwa Kwa uongozi wa mgodi wa madini ya dhahabu wa Geita GGM kuhusu utofauti wa mishahara wanayolipwa Watanzania na wageni. Biteko alisema anaumizwa na jambo hilo hasa baada ya kubaini hata Watanzania wanapokuwa na sifa, ujuzi pamoja na elimu kubwa inayofanana na mgeni, bado Mtanzania analipwa kiwango cha chini. Kutokana na hali hiyo, Biteko ameuagiza uongozi wa mgodi kuwasilisha orodha ya malipo ya mishahara ya wafanyakazi wote, yani payroll, kwa mishahara kwa kamishna wa madini Mhandisi David Mulabwa wiki ijayo, huku pia wakiorodhesha idadi ya wafanyakazi wageni waliopo kwenye kila idara na majukumu yao. Sheria ya madini hasa ya local content inatoa mwongozo wa kuzingatia unapotaka kumwajiri mfanyakazi wa kigeni, ambapo mtu huyo huajiriwa endapo tu hakuna Mtanzania mwenye sifa ya kushika wadhifa huo au majukumu hayo, alisema Biteko. Akiwa katika ziara ya kikazi ya mgodi wa GGM, Biteko alibaini hilo juzi, ambapo mbali na mambo hayo mengine alifuatilia na kukagua uendeshaji wa shughuli za mgodi sambamba na ufuatiliaji wa utekelezaji wa malipo ya ushuru wa halmashauri. Kujua kuhusu malipo ya fidia kwa wananchi 350 ambao nyumba zao zimebomoka kutokana na mtetemeko wa baruti. Aidha, Biteko alitaka kujiridhisha katika masuala mbalimbali ambayo kamati maalum aliyoteua kwenye mgodi huo kwa ajili ya kuangalia na kukagua ili ajiridhishe kabla ya kutoa idhini ya kuruhusu mgodi huo kuanza kuchimba kwa njia ya chini kwa chini, yani underground. Wananchi wote wenye malalamiko wawasilishe kwa mkuu wa wilaya ya Geita kuanzia Novemba 18 hadi 23 mwaka huu, alisema Biteko. Kwa upande wa uongozi wa mgodi ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji Richard Jordanson na makamu mkurugenzi mtendaji Simon Shayo, kwa nyakati tofauti wamemshukuru waziri wa madini kwa kutembelea mgodini hapo, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo. Wamesema mgodi wa GGM upo mstari wa mbele katika kuzingatia na kutekeleza sheria na kwamba muda wote wamekuwa na mahusiano mazuri na serikali na kwamba muda wote wako salama. Aidha, leo Jumatatu, Waziri Biteko ataendelea na ziara yake huko mkoani Geita ambapo ataweka jiwe la msingi katika zahanati inayojengwa kupitia sera ya wajibu kwa jamii, yani CSR, na baadaye atakagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na mpango huo wa CSR kabla na baadaye kuendelea na ratiba nyingine. Aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Daudi Balali imemwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati ili jalada la uchunguzi wa mali za marehemu mama yao Rahel Vasolela Balali lifanyiwe kazi. Jalada hilo linadaiwa kuwa kwa sasa lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, hivyo kuliibua kutasaidia kumaliza mgogoro wa mali uliopo baina yao na watu wanadaiwa kuwa ni wamiliki wa mali zao. Familia hiyo imedai kuwa kwa sasa wamekuwa wakiishi maisha magumu licha ya mama na kaka yao marehemu Balali kuacha mali nyingi ambazo zimevamiwa na watu wanaodaiwa kuwa ni matapeli wenye lengo la kutafuta fedha kwa nguvu. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, mpwa wa marehemu Balali Yasin Mgunda amesema kwa miaka kadhaa wamekuwa wakiishi maisha magumu huku mama yao Elizabeth ambaye ndiyo aliyopewa nguvu ya kusimamia mali hizo kwa mujibu wa sheria alijikuta akiwekwa ndani kwa kesi za kusingiziwa ikiwamo ya utakatishaji wa fedha, hali ya kuwa hana hata uwezo wa kupata shilingi 10,000 kwa sasa. Kutokana na hali hiyo, alisema marehemu bibi yao Rahel Vasolela Balali walikuwa wakimiliki kiwanja namba 83 kilichopo Msasani Beach ambapo kilinunuliwa mwaka 2002 kutoka kwa kampuni ya raia wa Italia aliyoitaja kwa jina la Beach Properties. Hata hivyo, baada ya bibi kununua kiwanja hiki na baadaye baada ya kifo cha mjomba Daudi, Alijitokeza mtu ambaye alidai kuwa ni mke wake na kudai ni mali yake. Hata hivyo, polisi walianza uchunguzi wa kina na ilipofika mwaka jana walibaini nyaraka zote za mauziano ikiwamo aliyeuza kiwanja hicho kwa bibi. Baada ya kifo cha bibi mwaka 2010, familia ilitulazimu kutafuta msimamizi wa mirathi yetu ambaye pia alikuwa na jukumu la kusimamia mali, lakini cha kushangaza amegeuziwa kibao kutokana na yeye kuonekana na herehere. Kwa hali hiyo, tunamwomba Rais Magufuli, kwa kuwa kiongozi wa Watanzania wa wanyonge, atusaidie ili tuweze kupata haki zetu, alisema Yasin. Naye Margaret Balali alisema kuwa wanashangazwa na yanayoendelea hasa kwa watu wanaodai kuwa wanahusika na mali hizo, huku akiwaomba kama kweli wao ni wanafamilia wa Balali wajitokeze ili wakae nao ili kupata amani ya kudumu katika familia yao. Leo sisi kaka yetu alikuwa gavana wa BOT, lakini haya ndiyo maisha yetu. Dada yangu Elizabeth amewekwa ndani kwa utakatishaji wa fedha, licha ya kuomba kwamba aachiwe na tuko tayari kulipa, hawataki. Na kwa hali hiyo, wale wanaocheza kwenye mtandao wa kudhulumu mali wanaona akiwa ndani ndio nafuu yao, jambo ambalo si haki. Tumevumilia vya kutosha na sasa tunajitokeza kwa umma kumwomba msaada kwa Rais Magufuli walau aweze kutuangalia. Alipotafutwa mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga ili kupata ufafanuzi wa jalada hilo la uchunguzi ambalo limewekwa kwake kwa zaidi ya mwaka sasa, alisema kuwa ofisi yake iachwe kwani inafanya kazi kwa utaratibu na si kwa kushinikizwa, alisema DPP Mganga. Kwingineko, wizi wa kutisha bodi ya korosho Tanzania ndio unavyoweza kusema baada ya waziri wa kilimo Japhet Hassunga kuanika jinsi bodi hiyo inavyodaiwa kutafuna shilingi bilioni 53.2 kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Matumizi hayo yanadaiwa kugusa watendaji wa bodi hiyo kulipana posho za vikao zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kikao kimoja. Kutokana na hali hiyo, Waziri Hasunga alimwagiza mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya uchunguzi na kuhakiki wa fedha hizo zimeenda wapi na zimetumikaje, na ifikapo Januari mwakani taarifa ziwe zimefika ofisini kwake. Pia Waziri Hasunga aliunda tume ya watu watano ambao itahakiki korosho yote iliyopelekwa na iliyouzwa na kiasi cha fedha kilichopatikana ili kubaini udanganyifu. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana jijini Dodoma, Hasunga akiwa na manaibu wake Omar Mgumba na Hussein Bashe alisema Disemba 2016 serikali iliamua kuufuta mfuko. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Dodoma jana, Hasunga akiwa na manaibu wake Omar Mgumba na Hussein Bashe alisema Disemba 2016 serikali iliamua kuufuta mfuko wa kuendeleza zao la korosho. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.